Yaani maisha yamekuwa magumu kama tairi la trekta. Alafu tairi lenyewe la trekta lile la nyuma lile, maana lina kashata ndefu kama muhindi. Yaani kusema kwamba hata uweze kumung'unya haimung'unyiki.
Kumekucha, kumekucha.
Hiyo tunaishije? Mtu unakopa kwenye maduka huko, unaogopa kupita. Nyumba yako yenyewe inakuwa ya moto kila kona.
Maana hiyo wanasemaga nimekubamba sijakubamba. Sasa huyu ngoja leo nione uongo wake.
Nani tena unasema eti atakuwa na nani? Nani?
Kumekucha, kumekucha.
Halo, kwenye laini naitwa TINWHITE Pirika, pipi takupita, pi kutafuta pesa, sterling wa Kinde, Govinda, kaka Luzende, Kamele Katoro, Jadu Jadu, Police Cry, wa mwisho kufunga mlango, wa kwanza kufungua mlango, unaweza kuniita fuku la lambo, taka taka zote nabeba, kasoro jinga la moto, tuli tatoboa mfuko, mwenzangu nani?
Kwa hiyo wewe nikikupigia kwenye simu yangu upokee, ila namba ngeni unapokea, alafu unakuwa na maelezo kibao yani. Sasa kwa taarifa yako, hii ni namba yangu mpya.
Sasa hiyo namba yako mpya unanilingishia au unataka ninunue? Jielekeze, jiintroduce yourself who you are, ili tuweze kuzungumza kitu kinachotakikana. Nani wewe?
Ah, mimi ni Mnyepe. Nachotaka ni pesa yangu leo leo, maana umekuwa ni mtu wa kunikopa kwepa na kunizungusha kwa muda mrefu sana.
Mnyepe. Sasa Mnyepe ndugu yangu, kumbe una namba mpya, lakini hata hivyo hauna taarifa yoyote iliyotokea.
Taarifa gani zaidi ya hili ambalo nakudai pesa yangu?
Najua ndio kama nadai, lakini mwenzako mimi nimetravel, niko msibani mbali kidogo.
Aha. Haya, msiba uko wapi huo?
Msiba huku upo ambapo kama unasafiri unapita Morogoro, unapita Dodoma, unakuja unapita Singida, unakuja unapita Kahama, hiyo ndo Shinyanga tuseme, unakuja unaingia hii Mwanza, unapita Bunda, unakuja unakutana na kibao kimeandikwa. Sasa unaingia mkoa wa Mara, Tarime huko kuna sehemu inaitwa Nyamongo kwa wachimba madini, ndo kwenye huo msiba huko mbali, far away.
Umefiwa na nani?
Kashaja. Huu msiba bwana ni wa mtoto wa mjomba wangu. Yeye alikuwa anafanya kazi katika haya mambo ya kuchimba chimba madini huku, mtu wa kuzamazama migodini huko kutoka. Sasa unajua masuala ya tamaa tamaa, akaiba dhahabu moja sijui almasi, ameimeza. Sasa ile almasi ikashindwa sehemu ya kutokea. Kwa hiyo akawa anakosa pumzi, mwisho wa siku akafariki dunia. Lakini alikuwa anajipambania tu katika masuala ya utajiri, kijana wa watu, yani anko.
Aisee, pole sana bwana.
Asante sana. Lakini hata hivyo hiyo pesa unayonidai ndo nimeitumia kwa ajili ya nauli huku, kwa sababu kutoka Dar es Salaam mpaka kufika huku Nyang'ombo Mgumu ndani ndichi kabisa Tarime ni shilingi 400,000 kwa ajili ya safari ya kwenda na kurudi, na njiani kwenye kula kula hivi na masuala ya manjumati, madikodiko, mapokopoko, manjali njiani nini, ukisimama Chalinze, ukisimama Mwanza, sijui Mgumu, Bunda, nikawa natumia tumia hivyo. Umeona sasa hapo nimetumia hela nyingi zaidi hata hiyo ambayo unanidai wewe, kwa sababu unanidai 250,000. Ila nikwambie kitu kimoja, huyu dogo kama angefanikiwa basi ningekulipa mara mbili, kwa sababu tulikuwa tuna confirm. Kwa hiyo wewe, mimi naomba univumilie tu hapa, naweza nikarudi kama baada ya wiki moja mbili hivi tatu au mwezi au miezi miwili, naweza nikawa niko Dar es Salaam, tufanye miezi 6.
Kwa hiyo mnazika lini labda ili na mimi nijumuike kwenye hayo mazishi?
Sisi hapa ndo tuko msibani, ndo tunazika. Yaani hapa ninapokuambia mwanandani yule pale watu wamezunguka zunguka hapa. Sasa wewe ukisema utoke huko mpaka uje huku huwezi kufanikiwa. Na huku nilipo vile vile network hamna. Yaani hapa msibani ndo kuna network. Kuna network. Sijui dini alolimeza huyu mjomba ndo kama linaingiliana na network. Nikiondoka hapa nikirudi huko sipatikani kabisa. Kwa sababu hata hii line yenyewe vile vile nimejaribu kuiswap swap tu huku, yani ndio utakuwa unipate. Utaona kama nakufanyia makusudi lakini sio makusudi.
Tupo wote hapa makaburini. Sasa tuzike au tulipane?
Kumekucha, kumekucha.
Jamani, uongo kwenye simu nimeumbuka. Haya, Makaburini hapa maiti tuna mila zetu sisi, anataka kuzikwa na mtu mmoja alafu mgeni katika ile eneo. Haya, ingia makaburini. Kama